Aptitude. Mabago ila Kiingereza nacho ni kigumu. Mabago tu inga mjangu jone Kush Kid kwamba nijui mimi naitwa Kush Kid mabago itu. Ni mkazi wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimekulia hapa hapa. Hilo ni la kwenye sanaa.
Okay.
Kwenye peak.
Mm.
Wapo wengi, kuna Mr. Mkazi anakuja vizuri.
Mm.
Mboneke tumtoe alishajipata.
Ah, huyu ashaenda, ashajipata.
Mr. Mkazi anakuja vizuri. Haya, kuna Kashiri naye sio mbaya, anakuja vizuri. Alafu kuna dogo anaitwa Drama. Sasa huyo kidogo ndo safi, anakimbia kimbia. Kwa kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa kama baba, it's okay.
Okay.
Tunakubali. Kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa kama mtoto, safi.
Cheza hapo hapo.
Kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa dada, safi. Imagine umetoka kuchanga juzi milioni 1, umekuja leo eti unasikia wameachana.
Mm.
Ila mama kutu wote niliochanga michango na niwaambie tu hapa live kwenye kamera, nakuja kudai hela zangu. Kama mliachana nakuja kudai hela zangu.
What's poppin Tanzania? Kama kawaida, tukikutana humu ndani kawaida tunakutana na mastaa wengi sana kutoka nyumbani. Guess what? Leo niko na comedians Sako Kobako. Na leo niko na moja kati ya comedian anafanya vizuri sana kutokea nyumbani. Oya, nikizungumzia huyu jamaa anavaa uhusika wa mwanamke lakini ni mwanaume fulani handsome kinoma noma. So mwingine anaitwa Kush Kid. Wanangu, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Happy to see you.
I'm happy.
Kwanza nimefurahi sana.
I'm happy. I'm happy to see. Nini unaona?
I'm happy to see you.
Hiyo ndo mimi ningejibuje sasa hapo kama wewe I'm happy to nini sijui.
Mimi ndo nimekwambia wewe. Happy to see you too.
Happy to see you. Mabago tu ila Kiingereza nacho ni kigumu. Mabago tu inga mjangu jone Kush Kid kwamba nijui mimi naitwa Kush Kid mabago itu. Ni mkazi wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimekulia hapa hapa. Hilo ni la kwenye sanaa.
Okay.
Ila jina langu kabisa naitwa Niklaus Bywell Mwasonya.
Mama Magdalena ni ya wapi?
Mama Magdalena ni ya hapa hapa, ni ya mtandaoni ambayo natumia kama mtoto wangu mmoja yuko Dar. Ni msumbufu sana, anaitwa Magdalena.
Okay.
Alafu tuna mwingine ambaye anaitwa Mwaso.
Ah.
Manake tuna watoto hao wawili.
Huyo mwingine wa kiume.
Huyo Magdalena wa kike, alafu Mwaso ndo wa kiume.
Mm. Okay. Karibu sana.
Asante, mimi nimekaribia.
Kwanza bwana, nilisikia kwamba kuna ugomvi mkubwa sana kati yako na Mboneke.
Mimi na Mboneke.
Mm.
Mabago tumba hatujai gombana mimi na Mboneke.
Ah, bwana nilisikia.
Hapana. Kwa kweli mimi na Mboneke hatujai gombana, ni familia yangu toka kitambo.
Mm.
Na hata ninavyokuambia kama sio jana juzi tumeshinda, yani tunashinda wote.
Okay.
Maana alitoka Dar, alikuja Mbeya, kwa hiyo tupo naye, nashinda naye na sina shida naye yoyote ile, sijawahi gombana na mtu mimi.
Nimesikia kuna kipindi ulikuwa umeenda Dar kwenye shughuli zako za kikazi na ulitakiwa ufikie kwa Mboneke.
Yep.
Kufika pale Dar, jamaa akawa hapokei simu kabisa yani. Wakati uko Mbeya mnawasiliana vizuri, mwanangu njoo. Ah, mimi nakuja, tunakuja kuua vipengele huko.
Mboneke.
Umefika pale jamaa apokei simu na nini, ukahangaika. Mwisho siku ukaona da, ngoja tu nimcheki Sister Zuu. Kamcheki Zuu pale. Ukaenda kwa Zuu, familia tena. Basi toka hapo nikasikia kwamba kama mmeingia kwenye huo ugomvi.
Mama, kwanza chenyewe ukijui mimi aliyenitoa hapa ni Zuu.
Okay.
Kanipeleka Dar ni Zuu.
Okay.
Hata hivyo sikufikia hotelini.
Okay.
Nilifikia kwake.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale, ni familia yangu nzuri, tumeishi vizuri. Kwa hiyo hata Mboneke alikuwa hajui hata kama nipo Dar.
Kwa ulikuwa unakaa kwa Zuu? Nyumbani kwake?
Kabisa.
Ah, subiri kwanza. Kwa Zuu nimeona familia ni kubwa sana. Kuna wale dadas wanafanya naye kazi, kuna brothers anazunguka nao. Wale watu wanaishi kwa Zuu?
Hapana, kuna wachache ambao wanaishi kwa Zuu.
Okay.
Ila wengine kila mtu tunakutana kazini. Kwa hiyo tukirudi Dar na wenyewe ndo kwao.
Mm.
Kama kwa mfano mimi tukirudi Mbeya ni nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tutatawanyika, kila mtu ataenda kwake.
Mm. Na okay.
Yeah, kwa wale ambao wakifika Dar pale kila mtu anaenda kwake. Ila kwa mimi ambaye ni mgeni sasa ndo nafikia kwake.
Mm. Kwa Zuu.
Manake kula, kulala, kuzurura, nikitaka kinywaji ni yeye.
Kila kitu yani. Ah, mama mimi nataka nanili, nataka nitoke nikalifresh akili.
Yani pale nilikuwa nakaa kama nilikuwa kama kachanga, namwambia tu boss twende kule, twende huku, twende hapo, safi. Kama leo leo vipi tunalala? Sasa tunalala.
Ah, okay. Hivi moment ya wewe kukutana na Zuu mpaka imefika stage imekuwa familia, mnafanya kazi pamoja. Moment yenu ilikuwaje?
Kuna dadangu mmoja Mungu ambariki sana. Najua unamjua, anaitwa Februari Omari.
Yeah. Mtangazaji mwenzetu huyo.
Ya Februari. Yes.
Mm.
Ya Februari Omari bana, mimi ndo aliyenikutanisha na Zuu.
Okay.
Aliyenikutanisha kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi na dada mmoja anaitwa Gigo Collection.
Kwa ndo waliona huko kazi zangu, wakajuaga ni dada yangu, ni ndugu yangu kabisa wa damu.
Mm.
Ndo wakasema bana tunamuomba kijana wako.
Mm.
Ndo nikamwambia mnaweza mkaongea naye tu. Mimi mwenyewe nafanya naye kazi.
Na okay. Nafanya naye kazi.
Baada ya hapo ndo tukakutanaga na Zuu, akanitafuta, tukaweka mambo sawa, ndo mpaka hivi, mpaka saa hizi.
Na okay. Hongera sana, ni kitu kikubwa kwa mtu kama wewe comedian kupata, ni kama uambassador.
Ehe.
Nadhani unaingiza pesa kupitia hiki kitu ambacho unafanya.
Ndo balozi ambassador au ni mwenyekiti?
Ndo balozi.
Haya mabagu. Ah, ndo hiyo hiyo.
Huyo ndo balozi.
Hiyo hiyo uliyosema wewe hiyo.
Eh.
Ambassador ndo balozi ya.
Mm.
Ndo balozi wa Zuu Collection. Yep.
Okay. Kwenye sanaa yenu ya stand up comedy, game inavyoenda kwa mwaka 2024 ilikuwa vipi na unafikiri mwaka 2025 umejipangaje?
Sasa stand up comedy. Stand up comedy mimi sifanyi, wanafanya akina Eliud.
Not stand up comedy, comedy kwa ujumla.
Hai comedy ya kawaida ya sisi.
Mm.
Kwa kweli game linaenda vizuri. Naona kwa tukisema magepu nayaona, kwa hiyo nimejiandaa kuyaziba ziba magepu ya watu nako yaona huko.
Kuyaziba.
Kwa hiyo najiandaa kuyaziba vizuri.
Okay.
Ehe, ila game ni nzuri. Vijana naona wengi 29 ndio tunauanza.
Na kwa mwaka 2025 hapa? Ndo tunauanza.
Utaona.
Maajabu.
Si tupo hapa.
Kwani mshindani wako ni nani? Mtu gani hapa Mbeya anakutetemesha sana? Yaani ukiona kazi zake unasema yo, huyu siwezi kumfikia.
Yaani
Achana na wale ambao wameshaenda huko.
shida ni kwamba ninachokifanya na wanachokifanya na ninachofanya ni tofauti. Kwa hiyo kwenye game yangu mimi sina mshindani.
Sawa baba. Kuna karoti, kuna nyanya, kuna tango, kuna nanasi, lakini yote ni matunda, yako kwenye kundi moja. Sasa wewe upo kwenye kundi moja na hawa watu, mnafanya kitu kimoja, lakini kila mtu amechagua engo yake ya kupita.
Nisiwe tu mnafiki nikisema si fulani ananitetemesha.
Mm.
Na sio kwamba najiamini au najisifia.
Mm.
Hapana, hamna mtu ananitetemesha kwamba na sasa naanza kuogopa. Kwenye stand up comedy nitasema labda.
Kwa stand up comedy ya nyumbani.
Ehe, Eliud ni mtu yani safi.
Nasema huyu jamaa huyu ni mbadi.
Kwenye stand up kama nikisema nataka sasa leo kuanza stand up comedy, Eliud safi sana.
Mm.
Ila kwenye hizi kawaida hapa kwa nyumbani, hizi content za kawaida, hamna mtu anani nani.
Mm.
Yaani hamna mtu mwenyewe nitamhofia, nitasema huyu namuhofia anaweza akaja akani nani.
So mtu ambaye unamtamani ni Eliud
Kwenye stand up.
kwenye stand up. Kwenye comedy za kawaida, mtu ambaye unamtamani kwamba da, huyu jamaa hawezi kunifikia ila anafaa vizuri sana.
Kwa Tanzania yetu hii.
Sio Tanzania, Mbeya.
Kwa Mbeya.
Mm.
Watasema na watukana. Ya mimi Mbeya nimekwambia hamna. Nikwambia kwa za kawaida Mbeya hamna ambaye naweza kusema huyu namuhofia.
Eh.
Nisiwe tu mnafi.
Wewe mhofia hayupo, unayemuona kabisa kwamba anakuja kuja kwenye piki kidogo.
Kama kwenye peak.
Mm.
Wapo wengi, kuna Mr. Mkazi anakuja vizuri.
Mm.
Mboneke tumtoe alishajipata.
Huyu ashaenda, ashajipata.
Mr. Mkazi anakuja vizuri. Haya, kuna Kashiri naye sio mbaya, anakuja vizuri. Alafu kuna dogo anaitwa Drama. Sasa huyo kidogo ndo safi, anakimbia kimbia.
Hivi wa drama yuko Mbeya stand up comedy eh?
Yuko Mbeya stand up comedy wa Drama anafanya vizuri sana.
Okay. Hao ndio watu ambao tunawaangalia.
Wanakuja vizuri.
Okay. Kwani wewe Kushi hujajipata?
Mimi sasa nitajipata mara ngapi? Labda hela tu. Hela ndo bado sina mababu. Tukizungumzia swala la hela ndo bado sina, ila majina tunayo. Sisi ni maarufu ila hela sasa ndo shida. Yaani unajua raha ya kukamilisha neno superstar ni lazima uwe navyo viwili, uwe na fame, uwe na hela.
Hela ndio changamoto. Eh. Mm. Okay.
Sasa ukikosa kimoja, kwa mfano, ukawa maarufu una hela, wewe ni maarufu tu hivyo hivyo. Ili sasa uwe superstar inatakiwa wewe pia uwe na hela.
Eh. Okay.
Yeah. Kwa sasa hii tuseme tu ni maarufu.
Kwa hiyo kwenye swala la branding tunafanyaje sasa na hela hatuna? Tunatakiwa tujibrand sasa.
Hizo hizo unazopata una maintain.
Kwani branding ni nini?
Branding.
Mm.
Sasa sijui tuifafanueje branding. Branding mimi najua ni the way unavyo nanili kazi yako. Yaani sijui tusemeje. Branding ni kujali kile kitu ambacho unakifanya, kukitengenezea mazingira mazuri.
Mm.
Kwa mfano, mimi nafanya comedy, nitaibrand ili comedy yangu inilipe, yani inilipe, iniwezeshe kupata kile ambacho nakitaka, au kama hivi si nimeweza kuwa maarufu.
Mm.
Kwa maana yake nimeweza nini? Kulinda brand yani sijui niwekeje hapo. Yani nimeweza kufanya nanili.
Na maintain brand.
Ehe, yani nikisema maintain brand bado tunarudi pale pale. Yani nimeweza kufanya kitu ambacho kimeweza maana hii iko ndani ya brand, kufanya kitu ambacho kimeweza kufanya brand yangu sasa ikae vizuri.
Okay.
Hivyo ndo ninavyoelewa mimi kwa uchache. Kama kuna mtu anaweza kanielekeza, maana sijasoma.
No, okay.
Sijaenda kwenda kusoma pale branding ni nini, ni kutengeneza hiki na hiki na hiki na hiki.
Umegugo kichwani?
Maana wengi tunaongeaga tu brand brand ila hatujui ni nini maana yake.
Ni kitu gani? Okay.
Kwa mimi ninavyoelewa ni hivyo kwamba bana huyu anatengeneza career yake na kaa vizuri, anaweza ku maintain status, kuweka misingi kwamba bana mimi nataka hiki na hiki na hiki, kujijenga vizuri.
Okay. Kushi, umekuwa ni msanii ambaye unafanya kazi mwenyewe mostly. Tukipitia clip zako pia tunaona unapambana mwenyewe.
Yeah.
Sio kama wengine wanakuwa labda na makundi, kuna watu wako nyuma wanaopushi.
Yeah.
Lakini clip zako zinakuwa zinaenda mbali sana. Sio tu TikTok, sio tu wapi, YouTube, ukiangalia pia hata Instagram, comments ni nyingi.
Yeah.
Ukiangalia wingi wa comments na likes unajua kabisa huyu mtu anaenda mjini.
Naenda.
Uko unazingatia nini kwenye kutengeneza content?
Tunazingatia tu ideas.
Okay.
Na yani kwa mfano mimi naigiza kama mama wa Kiafrika sana, mama wa Kinyakyusa tuseme wa Tanzania.
Okay.
Nazingatia tu akina mama wa Tanzania yani wa Kinyakyusa wale wanapenda vitu gani au ni vitu gani wanapendelea kuvifanya.
Okay.
Kwa ndo mimi naangalia. Maana wamama wa Kinyakyusa kwenye kukujibu ni sekunde. Kwa mfano ukamwambia kwa mfano mtu anakuambia labda ni mama ili friji niweke hapa, anakuambia weka kichwani hapa.
Kama wamegoogle vile.
Unaona? Akwambia niletee hapa nijitwishe. Umeona? Mtu anakuambia leo tunapika nini? Akwambia chakula.
Okay.
Anakuambia mama ile chai tunakunywa nini? Anakuambia na mdomo. Kwa hiyo majibu yako papo hapo.
Tunatafunia nini ulimi?
Tunatafunia meno. Unaona? Ukisema bana vitafunwa, ambacho vitafunwa meno.
Okay.
Kwa hivyo wamama wa Kinyakyusa wana majibu hivyo, alafu pia kelele. Kuongea, ujuaji. Hatari hao.
Wanajua kila kitu.
Yaani hata unajua hata ile kushangaa unakuta labda kitu kidogo tu, labda kama umemwambia story kwamba labda jamani mtoto wa fulani ni mjamzito. Atashangaa ni kama amefariki. Hey! Wewe yule Salome, toka lini? Yule mtoto alikuwa ametulia jamani, mababu alikuwa ametulia, mtoto wa watu mstaarabu. Amepataje na nini? Umeona? Kwa hivi inakuwa vitu fulani hivyo. Ndio maana tukizingatia hapo tu tunajua. Kwa mtu hata akiangalia anasema huyu mama huyu. Huyu mama kosi ndio hivyo. Ndio kitu ambacho nazingatia sana kwenye content. Vitu vyangu ndio hivyo hapo.
Kwani hawa comedians wengine wanafeli kwenye engo ipi, kwenye kutengeneza content au kuziwasilisha kwa hadhira?
Unajua kwa mfano, kuna mwingine anataka labda aigize mama, lakini anavaa uhusika wa dada wa kike.
Ah, okay.
Unaona? Yeye anakuwa dada ila ameigiza kama mama. Unajua mama hajui vitu vingi. Mama hamjui Harmonize. Hata kama anamjua ni kwa mbali sana. Yaani ukizungumzia yule pure mama, mama hamjui Chris Brown, mama hamjui Rihanna.
Okay. Okay.
Mama ukimwambia chemistry hawezi kulisema. Unaona?
Yeah.
Yaani yule mama fulani wa uswazi sana na wale mama wa kishua wenyewe walikuwa alienda nje akaenda wapi hapana. Tunazungumzia yule mama mwenyewe yule.
Lil mama, mama wa Kiafrika kabisa.
Original. Yani ile original yenyewe ile. Yani kwa kupikia kuni yuko namba 1. Kwa hiyo unakuta mwingine anataka aigize mama lakini yeye anajikuta yuko kwenye uhusika wa dada.
Okay.
Unaona? Mama mara sijui Paula mara sijui na no. Mama inatakiwa mama, mama ajui, mama ni mshamba. Mama ukimwambia bana kuna gari inaitwa Mercedes Benz haelewi.
Kitu gani hicho? Madudu gani hayo?
Ndo nini? Unamwambia bana amenunua V8, V8 ndo nini? Unamwambia gari fulani ile yale makubwa makubwa. Sawa. Mama unamwambia naomba hela ya asembo anakupa. Huyo ndo wa mama wetu wa zamani. Ila mama saizi wanaelewa. Kwa hivyo. Kwa kuna mwingine anataka kuact kama mama lakini anajikuta anakuwa dada.
Okay.
Hiyo ndo shida inapokuja hapo.
Anyways, kuna Kushi ulianza uigizaji wako ukiwa unavaa uhusika wa Kushi, sio Mama Magdalena kama ambavyo sasa hivi upo. Tunatamani kujua kilichokufanya ukashifti kuja kwenye uhusika wa umama, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi hapa nyumbani Mbeya, lakini pia Tanzania kwa ujumla, ambao wanavaa uhusika wa umama wamekuwa wanatakiwa sana mitandaoni. Kwamba kwani kuchekesha lazima uwe mama? Kwani kuchekesha lazima ujilembe? Lazima usijue uvae wigi? Inaita tafsiri hasi kwenye jamii. Lakini wewe ukasema hiyo unapita na hiyo hiyo ambayo pengine watu wanaikataa. Uliona nini mpaka ukaamua kushift kutoka Kushi yule aliyekuwa mara ya kwanza mpaka Kushi huyu tumemjua sasa hivi?
Unajua kuna kila kitu swala ni kujipata.
Okay.
Ni kama biashara. Kwa mfano ukaanza kuuza mahindi pakagoma, unajaribu maharage, ikigoma unajaribu kingine, vikigoma unajaribu mpaka pale ambapo utaona mimi nimejipata hapa. Kwa hiyo mimi nilifanya vingi lakini nikaona nimejipata kwenye uhusika huu wa mama. Unaona?
Kwa hiyo na comedy haina limit kwamba wewe ishia pale. Wewe hiki usifanye. Ndio maana tumeita comedy. Comedy sio uhalisia. Unaona? Haimaanishi ni kama tu uigizaji. Uigizaji bana, tuna watu wanaigiza lakini sio uhalisia wao. Kwa mfano tuna yule bibi nani yule alikuwa anaigizaga Bongo Movie hadi watu wakajuaga ni mchawi kweli.
Bi Mwenda.
Bibi Mwenda. Lakini sio uhalisia wake kama yeye ni nini?
So yeah. Yeah.
Ni mchawi. Kwa hiyo haya ni maigizo, ni vitu ambavyo vipo. Ndio maana mimi nikamwambia naiga uhusika wa nani? Wa mama venyewe walikuwa wanafanya.
Mama.
Na comedy haina limit, that's why iliitwa comedy. Ni vitu vya kufurahisha.
Okay.
Kwa kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa kama baba, it's okay.
Okay.
Tunakubali. Kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa kama mtoto, safi.
Cheza hapo hapo.
Kama wewe umejipata kwenye engo yako ya kuwa dada, safi. Kikubwa wewe sio nani? Wewe sio dada.
Sio dada.
Ehe, na mimi ni nani? Ni Kush Kidy, ni baba mimi wa mtu na familia yangu. Kwa hizo ni comedy tu. Kwa hazina nani hiyo tu. Kwa yani na hatuwezi kukuzuia wewe usicomment vibaya. Manake hata mtu ambaye sio yule ambaye anafanya husika kama wa kwangu bado pia anasema vibaya tu. Wengi tunashuhudia, wengi wanasema tu.
Anakutafutia kasoro.
Ukienda kwa mwanangu, kuna mwanangu anaitwa Shafi, mshikaji wangu sana. Ukienda pale unakuta mtu amecomment, "Ah, hujui kuchekesha 1 2 3."
Shafi ndo anachekeshea emoji ya katuni eh?
Ehe.
Okay.
Unaona mtu atacomment pale, hujui kuchekesha, joy nichekesha. Kwa hiyo sio kila mtu wewe atafanya nini?
Atakukubali.
Atakukubali. Ukienda kwa Morneke pale utakutana na comment mbaya, ukienda kwa Mkazi, ukienda kwa yani kila comedian ambaye unamjua wewe utakutana na comment mbaya. Kwa sisi tunachukulia tu pale kama fresh tu. Wewe sio lazima unipende mimi. Kama unamkubali Ndalo, mimi simkubali. Wewe mimi namkubali Rudi, wewe umkubali. Yule hampendi Leonardo.
Huyu anampenda.
Ehe, kwa vitu kinaenda kama hivyo.
Okay.
Kwa comedy haina limit. Wewe penyewe utaona panachekesheka, chekesha. Na usianze kujaji wengine eti comedy sio lazima uvae manguo mabaya, uvae manguo makubwa, no. Kila mtu chenyewe anaweza kukifanya, akifanye. Kuna mwingine anaweza akakuonesha, yani akaweka tu sura yake akakunja hivi ukacheka vibaya mno.
Anakifanya.
Kama yule kaka yuko South Africa anaitwa William KRM. Unaona? Yule bwana yeye akikuangalia tu usoni hivi, ile sura yake tu inakuwa unaanza kusema nini? Kucheka. Kwa kila mtu na alivyokuwa, alivyobarikiwa.
Okay.
Kuna mwingine ni anachekesha kibubububu, tunaenda, kuna mwingine akiongea hivyo. Kwa hiyo comedy haina limit. Wewe mwenyewe atasema, mwache aseme, ndio tulivyoumbwa, tutafanyaje sasa?
Okay, pia tumeona kuna kijana unamtengeneza sasa hivi kwenye comedy anakuja, ongera sana.
Yep. Shukrani.
Moyo wa kusaidia sio moyo wa kila mmoja.
Ni sahihi.
Ni watu wachache sana.
Yeah.
Tunatamani muongelee kwa ufupi huyu ni nani, lakini ili watu waweze kumpokea vizuri. Lakini pamoja na hayo natamani washauri vijana ambao wapo wanajitafuta kwenye comedy. Wengine wanaanza, wengine bado hawajaanza, wana mawazo kwamba wanawishi siku moja waje wafanye comedy. Unawapa neno gani la faraja kuwatia moyo hawa watu?
Nikianza na vijana ambao wanajitafuta hawa, na washauri kitu kimoja tu, kitu kizuri, waache kuvimba.
Okay.
Alafu pia mafanikio bana yanahitaji discipline.
Yes.
Unaona? Yaani sio tu discipline ya kwamba shikamoo baba, shikamoo nani, sijui shikamoo kaka, hapana. Discipline pia ya kile unachokifanya. Kione kama kazi, yani kione kama kazi, kione kama kitu kikubwa, yani kione kama ni sehemu ya maisha yako, kwamba vile lazima uoge, lazima utakula, lazima sijui utafanya nini, utaenda kanisani, utasali, basi pia na hicho ukione hivyo hivyo. Kwa mfano labda nasema nitashuti. Natengeneza content kali, natengeneza content kali. Hiki kitu bana mimi nitakigaramia, kigaramia. Ya unaona? Maana kama unafanya ni kazi lazima uwekee na yenyewe uifanyie investment. Kwa kama hii itahitaji labda ni taa, ni simu kali yenye kamera nzuri, basi hakikisha unapata simu yenye kamera nzuri ili kupata video nzuri.
Kare.
Lakini pia ideas ziwe kubwa, pia jifunze kujifunza kwa wengine. Na pia ukiona sijui mtu labda umemzidi usimdharau.
Okay.
Unaona? Maana wengi mwisho wa siku tunatokea huko huko kwa chini kwenyewe tunawadharau, unakuta huyu ndo anakusaidia wewe madini, kwamba anakupa madini wewe unaenda.
Naenda.
Kwa hiyo mimi naomba vijana wanaokuja waje tu kwa wingi, game bado, njia bado iko wazi, game bado lipo.
Mkate ni mkubwa, kila mtu atamega kipande chake.
Ehe, magap bado yapo mengi tu, kila mtu ataenda atafiti, lakini vya masuala ya kuvimba hujatoboa waache. Hata ukitoka haitakiwi uvimbe. Lazima uwe na discipline ili uendelee kushine, uendelee kukaa kwenye peak, uendelee kwenda, safari yako itakuwa safi kabisa. Na content wajitahidi tu wa create content kali. Unaona, kwa hiyo nikirudi kwa mdogo wangu The Cruise ambaye namtengeneza, ni kijana safi. Na mimi nilifanyaga naye content fulani kiutani tu. Ndo wakati maana mimi content nyingi nafanyaga mwenyewe. Mimi zote nafanya mwenyewe, maana nakuwa mama mwenyewe na nakuwa nani mwenyewe.
Ukatesti mitambo.
Unaona, kwa hiyo nikawa natamani nifanye content za nje. Nilifanya na vijana wengine wengi wanajua of course, lakini mimi sipendi ujuaji sana.
Okay.
Ya mimi tukiwa tunafanya kitu nataka twende sawa.
Usikivu.
Ehe, kama hata tunaelekezana ile basi tuende taratibu. Ila sio hii fanya hii wewe toa hiyo weka. Mimi nimetengeneza yani mpaka mimi nimefikiria, nimekaa nimefikiria nikasema hili gap atakaa mtu fulani na hii content nampa mtu fulani. Maana mimi ninavyokuja na idea zangu nimeshapanga, najua wewe utafiti hapa.
Same fulani.
Kwa hiyo wewe unakuja tena na idea zako tena, tunavuruga, tunaharibu.
Naanza kuvuruga mawazo yangu. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilifanya na vijana wengi wadogo, lakini naona tulikuwa tuendi sawa. Na siwezi nikakwambia kwamba bana tuendi sawa, mimi
Nakukataa tu taratibu.
na mimi waga sikaagi nalo moyoni. Huwa nakwambia kwamba saizi unavyoenda sio.
Okay.
Kwa kama utaenda huko utajipata mimi inshallah, lakini mimi na wewe hatuwezi kwenda.
Hatuwezi kumatch.
Mimi nitafanya njia yangu nitaenda. Lakini dogo nampenda, ni msikivu na tunaenda vizuri. Kwa hiyo nikimwambia tutakaa hapa, utakaa hapa. Utasema hiki, utasema hiki. Kama kuna wazo blaza, kwa nini tufanye mbili tatu, tunasikiliza, tunafanyia kazi.
Okay.
Unaona? Kwa wampokee tu, ni kijana ambaye anakuja vizuri na kuna content tulianza kiutani tu nikaona mbona kama kuna kitu.
Okay.
Unaona? Kwa ndo nikaanza kumnani, nikaanza kumuita.
Anaitwa?
Anaitwa The Cruz. Ila jina lake rahisi tu ni anaitwa Rajabu.
Na okay.
Hilo ndio jina lake lepesi. Kwa tuna mpango wa kumbadilisha, maana hilo jina wengine hawezi kuita. Itakuwa kipengele mababa.
Okay, asante Kush. Wakati jana tumeposti poster kwamba utakuwepo Dream FM. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Una mashabiki wengi sana. Hongera kwanza.
Shukrani sana. Ni Mungu, sio mimi, ni Mungu.
Nilikuwa naona watu wanasema
Ni Mungu mababu, ni Mungu.
ni Mungu. Yeah, nimeona kuna watu wanasema da, inabidi nije Dream FM nipige picha na mshikaji namkubali sana. Kuna msichana mwingine aliniambia akacheka sana kwenye ile poster. Nikamwambia unacheka nini? Akasema basi tu. Nikasema ongea. Akasema mshikaji nikiona naye live huwaga siamini kama ni yeye anaigizaga vile. Natamani kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki alafu tumalize.
Mabagutu, mimi nataka kuambia tu mashabiki zangu kwamba nawapenda. Na kitu kingine mabagutu, tujitahidi tu huu mwaka. Kwa wale ambao walituahidi mwaka jana wakasema wataolewa, mwaka ukaisha hawajaolewa. Tujitahidi, mwaka huu bado upo, ni mkubwa sana. Watu muolewe. Ila napenda kuambia kimoja, mimi michango saizi sitatoa hela. Niwaambie tu kweli, michango ya harusi mimi siwezi saizi kutoa hela. Kwa sababu watu tunatoa hela wanaachana sana. Juzi mtu ametoka amechanga milioni 2, mwingine amemchangia hadi milioni 2, mwingine 200,000, mwingine sijui shilingi ngapi. Kesho kutwa ndoa imevunjika. Hivi mnautani na hela zetu nyie, mnautani na hela zetu? Baba mimi niwaambie tu kweli, saizi mimi nitachanga kwenye matatizo. Ila masuala ya harusi siwezi kutoa hata shilingi, hata shilingi 10, kwa sababu watu wanaachana sana. Wewe mtu imagine umetoka kuchanga juzi milioni 1, umekuja leo eti unasikia wameachana. Ila mama kutu wote niliochanga michango na niwaambie tu hapa live kwenye kamera, nakuja kudai hela zangu. Kama mliachana nakuja kudai hela zangu. Mnaoana wanene tu kimya kimya mambo yaende. Ila hela msitegemee kama nitakuja kuchanga mimi mchango wa harusi, sitoi hata mimi. Wanaachana mno.
Yo, anaitwa Kush Kid. Tumepiga naye story hapa Dream Media na amefunguka mengi sana ikiwemo kijana ambaye anamtengeneza kwenye sanaa. Oya, tutegemee makubwa sana kwenye upande wa comedy. Na watu wa comedy mjiandae. 2025 ni mwaka wa mapinduzi. As we told you kwamba huu mwaka sio wa kukaa kizembezembe. Sasa natakiwa mjipange kisawasawa. Fay Richards Fay inaitwa hivyo. Instagram unakuja unaandika Fay Richards underscore Fay, unanifollow mimi na kufollow back. Mambo yanakuwa mzuka sana. Nyuma ya kamera yuko mshairi boss kubwa mwenyewe, Big Boss. Lakini pia hii ni Dream Media, lakini tuko YouTube kama Dream Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. See you until next time. We love you.